Ujumbe wetu wa leo unasema nguvu ya msamaha. Msamaha ndio unaoleta utukufu mkuu kwenye maisha ya mwanadamu. Nguvu ya msamaha. Msamaha ndio unaoleta utukufu mkuu kwenye maisha ya mwanadamu. Hatuwezi kuendelea kufundisha bila kufundisha juu ya msamaha, namna ya kusamehe, namna ya kuishi kama Wakristo, namna ya kuenenda kama watakatifu wa Mungu. Njia mojawapo kuliko zote ni msamaha. Sema msamaha kwa nguvu tena, kwa sauti yako yote. Fikiri wanatengeneza mambo yatakaa sawa muda si mrefu. Sema tena msamaha. Injili ya Luka sura ya 11. Injili ya Luka sura ya 11 aya ya 4 inasema, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tumsamehe kila tumwiwae, na usitutie majaribuni, lakini utuopoe na yule mwovu. Haya ni maneno tunayasoma kila siku, tunayasali kila siku. Hakuna siku inayopita bila kusali maneno haya, hasa kama ni Mkristo mzuri unayejitambua. Hakuna siku itapita bila wewe kusali sala ya Baba yetu. Na unaposali sala ya Baba yetu, maneno haya lazima uyataje, maneno haya lazima uyaseme. Anasema utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tumsamehe kila tumwiwae, na usitutie majaribuni, lakini utuopoe na huyo mwovu. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 12. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 12. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tumsamehevyo tuwasamehevyo wadeni wetu. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Naomba nifundishe kidogo, na namuomba Mungu anipe neema nieleze kidogo ili mnielewe maana ya msamaha. Maana ya msamaha. Najua mnanitazama wengi na ndugu zetu wako hapa. Habari hii inapelekwa sehemu mbalimbali, wameketi watu sehemu mbalimbali wanaangalia St. Thomas More leo mahali hapo. Kwa hiyo ujumbe huu haukufikii wewe tu, Unawafikia hata watu walioko mbali. Maana ya msamaha. Jambo la kwanza, maana ya msamaha. Msamaha ni matokeo ya kusamehe. Msamaha ni matokeo ya kusamehe. Kusamehe ni kitendo cha kumwachilia mtu moyoni mwako ili upate amani na uhuru baada ya kuumizwa naye. Maana ya msamaha, jambo la kwanza, msamaha ni matokeo ya kusamehe. Kusamehe ni kitendo cha kumwachilia mtu, ni kitendo cha kumwachilia mtu moyoni mwako ili upate amani na uhuru baada ya kuumizwa naye. Ndugu zangu, kusamehe kunamsaidia anayesamehe kuliko anayesamehewa. Kusamehe kunamsaidia anayesamehe kuliko anayesamehewa. Hivyo msamaha una faida kwa anayesamehe. Ukisamehe unapata amani na unakuwa huru moyoni. Tanielewa tu baada ya muda kidogo tunachokimaanisha. Kusamehe kunamsaidia anayesamehe kuliko anayesamehewa. Kama hujasamehe, maana yake huna amani ndani ya moyo. Hauna amani hata kidogo. Hauna amani hata kidogo. Hauna amani hata kidogo. Jambo la pili, tunaagizwa kumfuata Yesu baada ya kubatizwa. Maisha yetu yanapaswa kuwa kama maisha ya Yesu aliyoyaishi hapa duniani. Mtakatifu Paulo anasema, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya ya kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 aya ya kwanza anasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mgeukie jirani yako mwambie, mfuate Yesu sawasawa.
Mfuate Yesu sawasawa.
Kwa nguvu tena mwambie, mfuate Yesu sawasawa.
Mfuate Yesu sawasawa.
Mgeukie mwingine mwambie, unapaswa kuishi kama Yesu alivyoishi hapa duniani.
Unapaswa kuishi kama Yesu alivyoishi hapa duniani.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sababu za kusamehe. Kwa nini ninasamehe? Sababu ya kusamehe. Moja, kusamehe ni kupenda. Geukie jirani yako mwambie, kusamehe ni kupenda.
Kusamehe ni kupenda.
Kwa nguvu zako zote,
Kusamehe ni kupenda.
kwa nguvu zako zote.
Kusamehe ni kupenda.
Kusamehe ni kufanya nini? Ni kupenda. Kusamehe ni kupenda. Waefeso sura ya 4 aya ya 31 hadi 32. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Paulo anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila aina ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kana na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kinachotufanya tusamehe, moja, lazima tusukumwe na upendo. Ndio maana sehemu nyingine Paulo anasema upendo ustiri wingi wa dhambi. Upendo unapotawala, hata mtu akikukosea hautaona kosa. Ila upendo usipotawala, hata kama ni neno si kosa, kwake huyo atalifanya liwe tatizo. Upendo, sema kwa nguvu tena, upendo.
Upendo.
Kwa sauti yako yote.
Upendo.
Hebu mgeukie jirani yako, muulize, ndani yako kumetawala upendo au chuki?
Ndani yako kumetawala upendo au chuki?
Kwa hiyo kusamehe ni kupenda. Jambo la pili, kusamehe ni kuishi apendavyo Yesu Kristo Bwana wetu. Kusamehe ni kuishi kama apendavyo Yesu Kristo Bwana wetu, au kusamehe ni kuishi kama anavyopenda Mungu. Yesu mwenyewe ametufundisha wakati ametundikwa msalabani. Injili ya Luka 23 aya ya 34. Injili ya Luka 23 aya ya 34, akasema, Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wakagawa mavazi yake wakayapiga kura. Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Fikiri ningekuwa ni mimi na wewe, nawekwa juu ya msalaba, watu wanamdhihaki, wanamwambia kama ni mwana wa Mungu ujiokoe tuone. Na alikuwa na uwezo wa kuwafanya chochote, alikuwa na uwezo wa kulipiza, lakini akasimama ili amwonyeshe mwanadamu njia inayompaswa kuiendea. Akatangaza, Baba, uwasamehe, hawajui walitendalo. Wao hawakujua kwamba pale amefungua mbingu kwa ajili ya watu wote. Wao wakadhani wajanja.
Kumbe msamaha ndio umenifanya mimi na wewe ninaishi mpaka leo. Ninaposamehe ninaishi maisha mazuri. Ninaposamehe ninaishi maisha ya raha. Ninaposamehe ninaondoa uchungu ndani ya moyo wangu. Ninaposamehe maana yake ninaona ile sura na mfano wa Mungu ndani ya huyu mtu tuliyesameheana. Sema amina. Geukia jirani yako mwambie msamaha. Kwa nguvu tena mwambie msamaha. Mwambie samehe ili usamehewe.
Samehe ili usamehe.
Mwambie kusamehe ni kuishi kama anavyopenda Mungu.
Samehe ni kuishi kama anavyopenda Mungu.
Lakini leo tuna Wakristo wengi hapa. Wengi hatuongei. Wengi hatusali pamoja. Wengi hatupendani. Chuki imeingia. Wote Wakatoliki hatuongei. Mimi nakwambia kuna watu wanamshukuru Mungu kwa sababu ya COVID iliyofanya badala ya kushikana mikono mtakiane amani, wakasema muinamiane. Maana yake kati ya shida alikuwa anapata ni kumpa mkono adui yake, hasa wanapokutana wako kwenye misa. Kuna watu hapa hauongei na mtu, wakisema amani ya Bwana iwe nanyi, unageuka unaangalia wa pembeni wa kulia, ili huyu adui yako msipeane mkono. Leo tunakivunja hicho kiambaza kwa jina la Yesu Kristo. Kuna maisha lazima tuyaishi kama Wakristo, lazima tuenende. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kusamehe ni kuishi kama anavyopenda Mungu. Jambo lingine, usiposamehe hausamehewi. Hausamehewi. Injili ya Mathayo sura ya 6. Leo sala Baba yetu tunaipenda, leo tunaisoma sana. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 14 na 15. Anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msiposamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Mgeukie jirani yako, mwambie kipimo kile unachopima ndicho utakachopimiwa.
Kipimo kile unachopima ndicho utakachopimiwa.
Hebu mwambie kwa sauti, mwambie kipimo unachopima ndicho utakachopimiwa.
Kipimo unachopima ndicho utakachopimiwa.
Mwambie msamaha unaotoa ndio utakaosamehewa.
Msamaha unaotoa ndio.
Msamaha ni kitu cha maana sana. Nimewaambia ndugu zangu, hakuna namna mnavyoweza kama hamsameheani. Dada kasema, mtumishi niombee. Mimi kukosewa najua kukosewa, kusamehe siwezi. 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 Wapo watu wengi hapa tunaishi na uchungu na visasi kwa sababu ya kutokusamehe. Injili ya Mathayo sura 18 aya 32 na 35. Nachukua mistari miwili tu.
Injili ya Mathayo 18 aya 32 na 35. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. 35. Vivyo hivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipo wasamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Habari hii mnaijua, ni mtu aliyewiwa pesa, alipokosa hela akaenda kwa bwana wake akamwambia nisamehe. Jamaa akamsamehe. Yeye alipoondoka akakutana na mwingine anayemdai hela kidogo, akamshika kwa akamwambia, hela yangu lazima unilipe, sikusamehe. Na kweli akahakikisha hela yake amelipwa. Sasa wale walipoona alivyosamehewa wakaona naye ameshindwa kusamehe, wakamfuata wakamwambia yule jamaa, yule uliyemsamehe ameshindwa kutoa msamaha. Na yeye akakasirika akasema, njoo, nilikusamehe nyingi, wewe umeshindwa kusamehe kidogo, na wewe unapaswa ulipe hela yangu kwa sababu umeshindwa kutoa msamaha. Ndio maana nimesema yale usiyopenda kutendewa usiwatendee watu. Unawezaje kuishi bila msamaha? Bila msamaha. Unawezaje kusali na sala yako inaendaje mbele ya Mungu bila kusamehe? Wapo watu tuna uchungu, huwezi kusamehe kwa mambo uliyotendewa. Mama mmoja kaniambia, mwalimu, nawezaje kusamehe kwenye maisha? Mama alikuwa mfanyakazi kabla serikali ya jamii ya Dodoma, fanya kazi mahali fulani hapo mjini kwenye wizara fulani. Mama yeye ndo alikuwa mwajiriwa wa serikali, mme wake mfanyabiashara. Baadaye mambo yamekuwa magumu, baba biashara imeyumba, mama ndiye alikuwa analipa kodi ya nyumba, mama ndiye alikuwa anasomesha watoto, mama ndiye alikuwa anatoa matumizi ya nyumbani. Mama kwenye makongamano hakosi kuja kama hivi, wakimwambia toa sadaka anatoa na anaandika na maombi ili Mungu amtendee. Siku ya siku mama amejibiwa maombi yake, mwanaume akaitwa kufanya kazi kwenye kampuni kubwa. Mshahara wake ni mara 5 ya mshahara aliyokuwa nao mke wake. Mama akasema, asante Mungu, umesikia maombi yangu, umenitua mzigo sasa. Miezi mitatu tu baada ya kazi, mwanaume amenunua nyumba mahali fulani hapa hapa Dar es Salaam. Amenunua nyumba. Mama akajua tunaondokana na hali ya kupanga. Halafu yule baba amemchukua house girl, ndo amemfanya mke wake. Mama alipogundua, mwanaume yule yule akamwita house girl, akamwita na yule mke wake wa ndoa mbele ya watoto, akamwambia, hivi nikiita wanawake wote, wewe na huyu house girl, nani anafaa kuwa mke wangu? Na house girl kasema, mwambie. Amemtoa kijijini, house girl hajui hata namna ya kuvaa.
Mjini mambo yamebadilika. House girl amebeba mwanaume. Ndugu zangu, ninavyowaambia, yule baba anaishi na house girl huko, na yule mama anahangaika na watoto. Mama ananiambia siku moja, niko kwenye dekania fulani nahubiri, mama ananiambia, nawezaje kusamehe mwanaume wa namna hii? Akaniuliza, mtumishi, unafikiri ni vyepesi? House girl nimemwomba kijijini, sina hela, ananivumilia, nikipata tunagawana hicho hicho. Kumbe alikuwa ananilia target ili aje ambebe. Sasa fikiri huyo mama bila neema ya Mungu, nafikiri akikutana na huyo house girl, unafikiri ni rahisi kusema ubarikiwe? Nasema ukweli wako, utasema ubarikiwe. Hapa tunachohitaji ni neema ya Mungu. Mama nimemwambia samehe, hata kama huyu house girl ameingilia, agano la Bwana litasimama. Wewe samehe ili Mungu wa utukufu aingilie kati. Na namshukuru Mungu, watoto wa yule mama ni watu wakubwa tayari, wakasema kama kweli ni Mungu tuliyemtolea sadaka ili ampe baba kazi, Mungu huyu huyu amnyang'anye kazi ili arudi nyumbani. Na mimi nataka nikwambie, haki ya Bwana itasimama milele yote. Anaweza akakimbia, lakini ipo siku huyu Mungu atajibu kwa moto, atajibu. Na mimi natangaza leo, dawa ya magumu yote, toa msamaha, hata kama haiwezekani, wewe achilia. Unapoachilia atapambana mwenyewe Mungu na watu wake, atasimama. Sema amina. Geukia jirani yako mwambie samehe ili usamehewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Fikiri una watu wa namna hiyo. Na mbaya zaidi, wamama tumejisahau. Wao hujajua tu hawa wenzetu target yao ni moja, na ni kama shetani amewekeza kwao. Siku moja dekania moja, sitaki kuitaja, mama mmoja kaniita, mtumishi, njoo uombe mtoto wangu ana shida wa kazi. Nenda nimekaa na msichana wa kazi, ananiambia anko, mimi simpendi huyu mama kwa sababu ya tabia yake. Ni kweli anasali? Nikamwambia mama, huyu mtumishi anasali huyu. Mama kaniambia binti ni mjeuri, lakini sijawahi ona binti msafi kama huyu. Kaka nikamsikiliza vizuri. Sasa kwenye kanuni ya ushauri sitakiwi kumwombea yule mama akiwa anasikia, manake nataka nimsikilize dada aniambie kinachomsibu ni nini. Dada akaniambia, anko, naomba uniapie kama utamwambia mama. Nikamwambia simwambii. Na sijawahi mwambia, na nasitoa ushuhuda kwa sababu najua hayuko hapa na sio huko. Sijawahi mwambia. Akasema mama ni mkorofi, ananionea bila sababu. Na akasema mimi nafanya kazi zangu zote, nikimaliza nahitaji kupumzika. Sasa yule mama akiwa nyumbani anamwambia, unawezaje kupumzika ulale mchana wakati mimi bosi wako silalagi mchana? Inahusu nini sasa hii? Dada alivyoona mambo yamezidi, akamwambia mzazi wake, mama, ninaonewa. Kaambia basi kama naona unapata raha kupumzika, atafanya kazi mwenyewe. Kwa binti ananiambia, anko, kosa nililonalo Ninakula mshahara ambao siufanyii kazi. Nikatulia vizuri, nikamwambia hebu niambie imekuwaje? Akaniambia nyumba anadeki mwenyewe, nguo anafua mwenyewe, vyombo anaosha mwenyewe. Nikatulia vizuri sasa hapo, nikajua hii namba nayoongea nayo si namba ya kawaida hii. Nikamwambia hebu niambie unafanya fanyaje? Akaniambia bibi yangu aliniambia nimwache nisigombane naye, atafanya kazi. Nikamuuliza mama, baada ya kumaliza nikamwita mama, nikamwambia mtumishi, hebu tusali. Nikamwambia mama, hebu niambie ukweli, ukilala unaota nini? Akaniambia yani mtumishi, Mungu anataka nimtumikie, kila nikilala naota nafua. Nikasema ya kwanza hiyo. Si Biblia inasema wenye mavazi machafu mbinguni hawaendi? Nikamwambia sawa sawa. Akaniambia nikilala naota nadeki nyumba, na mimi najitahidi kupokea Ekaristi, najitahidi kuungama, naona kabisa Mungu ananidhihirishia ile toba ninayofanya. Moyoni nikasema ungejua usingesema haya. Mama akiota anadeki, kumbe anadeki kweli. Akiota anaosha vyombo, kumbe ameosha kweli. Sasa anachonishangaza nasema huyu mtoto simuelewi, anaosha vyombo kati ya saa 9 mpaka saa 11. Mama amejitahidi, siku nyingine ameamka akasema leo saa 9 lazima niamke nione anaosha vyombo saa ngapi. Kakuta dada yuko form 4. Ameenda kulala, ameota tu anaosha vyombo, ameshtuka kakuta vyombo vyote vimeshapangwa, nyumba yote tayari. Dada kamaliza, dada yuko usingizini. Mama ananiambia msichana ni msafi, nyumba haina vumbi, kumbe nyumba nasfagia mwenyewe, anadeki mwenyewe. Mbele ya Mungu yule binti nimemchukua nikamkabidhi watu wa huduma ya uponyaji na kufunguliwa, wakawa wanamfundisha darasa la malezi na makuzi ya kiroho na kumuombea. Yule dada akaniambia niambie ukweli kama utamwambia. Nikamwambia huyu mama simwambii, na sijawahi mwambia mpaka leo. Na yule dada yupo na anaendelea, siku hizi ni mkarismatiki, anaendelea na Yesu. Baada ya kusema yote, aliacha uchawi, anakula mshahara wa halali. Mimi nataka nikwambie, toa msamaha ili Yesu akulinde. Toa msamaha ili Yesu akupiganie. Toa msamaha ili Yesu awe upande wako. Na mimi naomba nikwambie, ukiishi maisha ya msamaha, kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa. Wakati wenzako wanajipanga ili wakumalize, wataangalia ndani ya maisha yako hauna kinyongo. Wale wale waliokutendea mabaya unawaombea mema, unawabariki. Wanajiuliza, tulimtendea mabaya bado anacheka, tulimuudhi bado anacheka. Siri gani? Unaye Yesu anayetoa msamaha. Unaye Yesu ambaye masaa yote anasema mwanangu, lazima usamehe. Hauna namna unavyopaswa kuishi. You must forgive. Lazima usamehe hata kama hawataki. Achilia msamaha ili uishi maisha mazuri. Achilia msamaha ili utembee vizuri. Nataka nikwambie, maisha yako yatakuwa ya raha ukisamehe. Unaweza ukatembea kama mbibi, kama mbabu, kama mtu mwenye umri fulani, kwa sababu haujasamehe. Nami nakuombea leo, uliowabeba uwatue leo, uwatue leo, uwatue leo, uwatue leo, uwatue leo. Hata kama ni huyo mme wako aliyekutendea mabaya, leo mpatie Yesu. Kusamehe. Jambo lingine, kunafunga shetani asiingie kwenye fikra zetu. Unasikia mtu amejiua, kakosa matumaini.
Kiwango unachosamehe ndicho utakachosamehewa. Samehe ili uweze kusali vizuri. Samehe ili uweze kusali vizuri. Samehe kwa sababu utakosewa mara nyingi sana. Geukie jirani yako muulize, umeisikia hiyo? Mwambie samehe kwa sababu utakosewa mara nyingi sana.
Samehe kwa sababu utakosewa mara nyingi sana.
Bwana kama wewe, Bwana kama ungehesabu maovu, hakuna mtu ambaye angeweza kusimama. Maisha yetu ni maisha ya msamaha. Napata shida ninapoona Wakristo tunaosali hatuongei, wahudumu kwa wahudumu hatuongei, lakini hapa tukiimba kama malaika hivi, lakini mioyo haiko karibu. Napata shida ninapoona wana karismatiki na vyama vingine hatuongei, na wote Wakatoliki hao. Najua nachoongea, najua. Napata shida. Wanajumuiya tunasali sehemu moja, hakuna msamaha. Hebu mgeukie jirani yako mwambie badili namna yako ya kuishi.
Badili namna yako ya kuishi.
Kwa nguvu tena mwambie badili namna yako ya kuishi.
Badili namna yako ya kuishi.
Uwe mtu wa msamaha.
Uwe mtu wa msamaha.
Wangapi wananielewa ninachofundisha mahali hapa? Geukie jirani yako mwambie samehe ili uone utukufu mkuu.
Samehe ili uone utukufu mkuu.
Mwambie tena kwa nguvu, samehe ili uone utukufu mkuu.
Samehe ili uone utukufu mkuu.
Hata kama nimeona hadi t-shirt pale zimeandikwa mwaka wa utukufu mkuu, ni kweli kabisa ni mwaka wa utukufu mkubwa. Na mimi nataka nikwambie hauwezi kuwa utukufu mkubwa kama hautasamehe. Maisha tulionayo tunahitaji Mungu ili atusamehe. Samehe ili usamehewe. Hatuwezi kutembea pamoja kama watu ambao hatuongei. Hatuwezi ishi pamoja kama watu hatuongei. Leo nimekuja na habari njema. Achilia hao watu uliowafunga, achilia hao watu uliowabeba, achilia hao watu waliokukosea. Ninatangaza leo, hata kama aliyekukosea aliua watoto, alifanya mabaya, huruma ya Bwana ni kubwa kuliko dhambi zetu. Leo Yesu amenyosha mikono, anatangaza msamaha, anatangaza msamaha, anatangaza msamaha. Leo achilia wote ili Bwana aweze kutukuzwa ndani yako. Sema amina. Geukia jirani yako mwambie samehe, kwa sababu utakosewa sana.
Utakosewa sana.
Jifunze kusamehe. Najiuliza, hivi unawezaje kusurvive namna gani? Unaishi na mtu ndani na mtu. Hebu mwangalie jirani yako usoni kwanza. Mwangalie hivi alivyo, anaishi peke yako, anaishi na watu?
Sijakwambia ucheke, nimekwambia muulize, hivi unaishi na watu au unaishi peke yako? Angalia sura yake alionayo, hajabeba watu huyo kweli? Sasa fikiri ni kijana mdogo umebeba mtu wa miaka 50, maana yake automatically sura yako lazima iwe kama yule uliyembeba. Hujai kumuona mtu anatembea anaongea peke yake? Hujai kumuona? Unajiuliza anaongea na nani? Alionao wanapiga story. Wanapiga story. Wanapiga story. Ndugu zangu, nataka tuombe. Iko neema leo, sema amina. Iko neema leo, sema amina. Wewe umesamehewa na wewe samehe. Amen. Amen. Ngoja niseme neno hili. Usisubiri kuombwa msamaha. Usisubiri kuombwa msamaha ndio usamehe. Ambaye anasamehe ndiye anayepata faida kuliko anayesamehewa. Hujanielewa? Narudia tena hivi. Usisubiri kuombwa msamaha ndipo usamehe. Anayesamehe ndiye anayepata faida kuliko anayesamehewa. Samehe ni kwa faida yako mwenyewe. Stefano akiwa msalabani, Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 60. Stefano akiwa anataka ukata roho, akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala. Na Sauli alikuwa akiona vyema kwa kuuawa kwake. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Jambo la kuzingatia, faida kubwa ya kusamehe. Faida ya kwanza, Mungu anakusamehe wewe. Sema amina. Mathayo 6:15, Injili ya Mathayo 6:15. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Injili ya Marko 11:26. Injili ya Marko 11:26. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Dada alipelekwa eneo lile kama mwalimu kwenye mkoa ule. Alipofika eneo lile, akawa ameenda amehamishiwa kikazi kitoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine baada ya kupata ajira. Ameenda eneo lile, amefanya kazi. Sasa alikuwa mjamzito. Siku moja mama jirani ameenda asubuhi na mapema, dada anaenda kazini. Alipofika mbele ya yule dada akapiga tumbo lake, akamwambia, huyu mjukuu wa tumboni hajambo, naona utaringa sana ukizaa mtoto kwenye mtaa. Mtaa wote hakuna mwenye watoto, wewe. Yule dada anasema, akawa anamwambia yule bibi, anasema yani kanapiga mateke. Mama anamwambia ukizaa utaringa, hajui maana yake. Ameenda shuleni, anasema ameingia kwenye kipindi chake cha kufundisha. Ameanza tu kufundisha, akaanza kusikia kama nguvu zinamuishia. Kuangalia damu zinateremka. Akaishiwa na nguvu, akadondoka. Wanafunzi wakamtoa nje, wakaita watu, walimu wengine, wakamkimbiza. Bahati nzuri shule ile iko karibu na kituo cha afya, maeneo yale aliyokuwa anafundisha. Kwenda hospitalini, dada amepoteza fahamu.
Kakaa pale, mtoto mimba ambaye alikuwa anasubiria miezi miwili aweze kujifungua, hali imekuwa mbaya, amepambana ili kuokoa maisha yake, basi tayari tena kiumbe akiwezi kupona, na yeye mwenyewe kazimia karibia siku nzima, wakafikiri na yeye anaweza kufa. Amepona, amerudi nyumbani. Wa kwanza kuja kumwona ni yule bibi, akamwambia umepona, ama kweli Mungu wako amekusaidia. Yule dada akasema sitamani kama mama huyu nimepata shida, amenifuata na niambia kwamba kweli Mungu amenisaidia. Mama huyu ana roho mbaya kiasi hiki, bora dunia yote wangekuwa wanaume. Unamsaidiaje ampende yule mama? Unamsaidiaje? Unamsaidiaje? Nikamwambia dada, pamoja na yote uliyokumbana nayo, bado Mungu alikuwepo. Samehe huyu mama ili Mungu afungue milango. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposamehe, Mungu anafungua milango. Unaposamehe, Mungu anaachilia baraka yake. Unaposamehe, Mungu anajifunua kwenye maisha yako. Dada anasema, nawezaje kusamehe mtu aliyenitendea mambo kama haya? Nikamwambia samehe ili amani ya moyo ipatikane. Mama yangu, dada yangu, kaka yangu, ndugu yangu ulioko hapa, ombi moja ninalokuombea leo, omba neema ya kusamehe, omba neema ya kuachilia. Mwombe Mungu waachilie waliokukosea. Mwombe Mungu wale wote waliokutendea mabaya uwasamehe, na hii ndio sura ya Ukristo. Usiishi na maadui. Tamani Yesu atawale kwenye maisha yako. Inua mikono yako miwili juu. Baba, twasema, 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 Baba, twasema,
Asante.
twasema,
Asante.
twasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
Baba, twasema,
Asante.
twasema,
Asante.
twasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
Oh, wewe ni
Alfa na Omega.
Wewe ni
Alfa na Omega.
Alfa na Omega, ewe Mungu. Omba neema, sema Yesu nipe neema, nipe neema ya kusamehe, nipe neema ya kusamehe. Fungua mdomo wako, mwambie, mwambie nipe neema ya kusamehe, mwambie nipe neema, mwambie nipe neema, mwambie nipe neema ya kumsamehe huyu mtu aliyenikosea, huyu mtu aliyenikosea, huyu mtu aliyenikosea, huyu mtu aliyenikosea. Omba neema, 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 omba neema ya Bwana, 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 neema ya msamaha, neema ya msamaha, neema ya msamaha, neema ya msamaha. Ita neema ya Bwana ikusaidie, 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 ikusaidie. Mama omba neema, dada omba neema, kaka omba neema, Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya msamaha, neema ya msamaha, neema ya msamaha, neema ya msamaha. Ita neema ya Bwana ikusaidie, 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 ikusaidie. Mama omba neema, dada omba neema, kaka omba neema. Kwa nguvu huwezi kumwachilia aliyedhulumu mali, aliyekudhulumu, aliyekuibia mali, huwezi kumsamehe kwa nguvu zako. Omba neema ya Bwana ili umwachilie. Omba neema ya Bwana, omba neema ya Bwana. Ita, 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 ita neema, ita neema, ita neema, ita neema, ita, sisikii, sisikii, ita neema, ita, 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 ita.
Neema ya kusamehe, neema ya kuachilia katika jina la Yesu.
Ita neema, ita, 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 ita neema hiyo, ita neema hiyo, inatusaidia, inakusaidia, inakusaidia. Hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, hii neema ya Bwana. Omba neema, omba neema. Dakika moja, ita tena, ita, ita neema hiyo, ita neema hiyo, ita. Kila mmoja ita neema, hata mhudumu ita neema, ita neema, ita. Uwanja mzima, omba toba, omba toba, omba toba. Toba inafungua. Watu wa Ninawi walipoomba toba, dunia nzima ilisamehewa, nchi nzima ilisamehewa. Omba toba, omba toba, mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana aturehemu. Sisikia anayeomba, watu wananong'ona. Mwambie Bwana, ulibeba aibu yangu ili mimi niwe huru. Omba toba, omba toba, uwanja mzima, omba toba. Ita huruma ya Bwana, ita huruma ya Bwana, ita huruma ya Mungu, ita huruma ya Mungu, ita huruma ya Mungu, ita huruma ya Mungu. Hiyo hapo huruma ya Bwana inashuka, inashuka, inashuka. Amekuja Yesu, yeye mwenyewe ameshuka kwa ajili yako. Ita huruma yake, ita huruma yake, ita huruma yake, ita huruma yake. Yesu anahangaika kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe, anahangaika kwa ajili yangu mimi. Anavuliwa nguo ili mimi nisifanye uzinzi, anavuliwa nguo ili nisifanye uasherati. Yesu anachomwa, anapigwa misumari mikononi ili mimi nisiwe mwizi, ili nisipigane, ili nisifanye mabaya. Yesu tuhurumie, Yesu nihurumie, Yesu nihurumie. Omba toba, omba toba, moyo uliopondeka Bwana ataudharau. Omba toba, omba toba, mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akurehemu. Baba, ninatubu kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya watu wako, tumetenda mabaya, nami natubu kama mtumishi wako kwa niaba ya wainjilishaji wenzangu, ya wakarismatiki ambao tumelinajisi jina lako. Ninaomba toba, ninaomba toba. Ita huruma ya Bwana, ita huruma ya Bwana, ita huruma ya Bwana. Oh, uwanja mzima, ita huruma ya Bwana, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu kwenye viwanja hivi,